Juu nikiimagine cash nilikuwa na cash ya 300,000.
300.
Na kwa M-Pesa nilikuwa na over 500. 500.
Wow. So hiyo ni so nane.
Juu hiyo siku Na
Hata hakuna mtu wa kwenu anajua uko Nairobi.
Hakuna, hata sijapatia wazazi wangu anything, Gidi, sijawapatia anything. Like huyu mwanaume amenishi pin zangu, pin yangu ya M-Pesa, kadi yangu ya pin ya ATM yeye bado ndo alikuwa nayo juu nilikuwa nimemtrust.
Mambo vipi watu wangu, natumai kila mtu ako fiti, pia mimi niko fiti, namshukuru Mungu kwa pale ametoa pale ametufikisha. Leo Madam ADHIS, sijui nini imehappen, sijui nini actually imemwapenia. Saa hii ni usiku, tunaelekea kitu saa 2 hivi, but amenipigia simu. Amenipigia simu na namba ya mtu tofauti, hata sijui simu yake iendi through for now. Kuna namba imenipigia na mimi by the way. Okay, since nimeanza kuweka namba yangu YouTube, saa hii at least watu wakinipigia nashika simu. So kuna venye amenipigia akaniambia, alikuwa analia. So akaniambia, Gidi, aki namba yako nimetoa tena YouTube. Niko zile za namba tena umetoa YouTube. So kuna venye hajanielezea story yenyewe vizuri nini imehappen, sababu alikuwa analia. So nikamuuliza uko wapi? Place yenye huyu alikuwa hata yeye mwenyewe hajui. So ikabidi nikamwambia pea mwenye simu anielezee pahali yako. My friend, pahali nimeelezewa ni mbali sana, hata sijui mwenyewe amefika aje huko. So wacha tufike, sijui direct kaa unamuona ndio huko. Nataka tufike hapo anielezee ni nini haswa kimehappen, tuone venye tutamsaidia. Director, huku ni forest, so kuwa macho. Sijui, but natumaini tu ni kitu si kitu, lakini sasa niko na swali moja. Hii place yenye ameniambia nikuje ndio naona ikiwa weird kidogo, sababu kwa msitu masaa hiyo, Mi nilikuwa shughuli zangu, nimepigiwa simu, so sijui haswa nini kimehappen, but wacha tuone venye itakuwa. Madam ADHIS, hello Madam ADHIS, ni nini mbaya? Ni nini mbaya?
KEVO ameniibia.
Sorry?
KEVO ameniibia.
Amekuimbia nini tena?
ATM, Simu, kila kitu, hadi passport zangu amebeba.
Ati? Hebu kuwa serious. Unajua mimi story yako na KEVO kuna venye siku hizi hata siichukulii serious sana.
Gidi, mimi nadhania nimerogwa walai, mimi nadhania nimerogwa.
Nini haswa inaendelea? Unafanya nini huku kwa msitu?
Guy, nimekuja huko hata sina pahali kwa kuenda, manguo nimeacha, BNB yangu siwezi renew, like kila kitu, sina pesa, I don't have anything, like Gidi mi sijui nianzie.
Saa 2. Madam ADHIS, hebu acha mchezo. Acha mchezo kabisa. Hebu nielezee ni nini inaendelea. Huku ni wapi? Unafanya nini huku?
Hata sijui niko wapi, sijui niko wapi, sijui, siwezi eleza niko wapi, sijui niko wapi. Mi sijui niko wapi, sijui niko wapi mimi juu tulienda na ile siku kwangu, kumbe alikuwa ananipima.
Haya, ya. Anakupima aje? Unajua mimi story yako na KEVO kuna pahali imefika mpaka okay, natamani kusaidia but the more venye wewe mwenyewe unaongea na KEVO mwenyewe nikaa kuna tu, sijui naweza sema ni madharau ama ni nini, mpaka inafika pahali mi kama binadamu na feel nikaa na yani sijui nitakwambia aje.
Mi sijui, Mi sielewi Gidi, sielewi juu like tukitoka hapo tukienda, si tuliachana na wewe hiyo siku tukaenda, ulitudrop na hata hiyo siku hatukulala kwa nyumba, nikaamua acha niende nikamspoil tuende out.
Na nikaenda nikawa drop. Wewe, my man.
Tukaenda out, kwenda out tukarudi kwa nyumba. So since mimi pia after hizo stories mingi mingi, so mi unajua nimekuwa though tulismash but tulitumia protection. So the following day
Hebu kidogo. Unajua kuna venye mafans nimeona wakiulizia story na smashing. Uko sure mlitumia protection ama mlikulana kavu?
Tulitumia CD, tulitumia
Uko sure? So haitaenda hivi tena ukuje uanze kuniambia oh nini nini.
Tulitumia CD as we speak, mi ndo kenye niko nayo, hata sijui nitalala wapi, sijui nitalala wapi.
Ai, direct hebu kuja. Imefika place unabeba vitu na kara nini?
Mi hizi ndo vitu zenye niko nazo, there is nothing, ni hizi tu.
Aka kajuala.
Huyu mwanaume mi ameniua, amenimaliza.
Ah, Madam Adhiz, hebu kuwa serious.
Passport yangu imeenda, kila kitu mi sijui, sifanyi kitu.
Uko sure hii si paro unanifanyisha?
Wewe kwani nishai kuita hapa? Si unajua penye mi naishi? Si unajua kwenye naishi Gidi, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wewe si unajua kwenye naishi? Gidi, mi nisaidie tu, nisaidie huyu mwanaume mi. Maiye Nyasacha Arumo, nimeisha, nimeisha mimi, nimeisha, nimeisha.
So okay, wacha nikuulize swali na si kwa ubaya. Ni nini imehappen aswa na aha,
Gidi, mi nilienda kuoga, nilienda kuoga. So kwenda kuoga juzi
Hebu acha kulia.
tumekuwa nawe juzi ama tumekuwa nawe lini?
Ilikuwa juzi.
So jana tumeshinda venye ulitupeleka tukarudi tukakaa, tumeshinda jana yote. So leo asubuhi kuna pali nilikuwa niende, nilikuwa nimemwambia tunafaa kwenda kuangalia nini some of the projects zenye tulikuwa tunafanya jana. Tumeshinda sasa tukiwa wawili, nikamwambia babe, since nimekuja vitu zimerudi sawa, zile projects zangu is high time nijue zimefika wapi. So kumwambia hivyo nikaona venye, so nakumbuka the other day venye ulikuwa umemwambia message, hiyo facial expression yenye alikupea.
Yeah.
So mi kuona hiyo facial expression nikajua vitu si sawa, so nikanyamaza. So mimi kwenda kuoga, tukakaa tukacheka hadi nikapika tukakula. So hiyo harakati ya nini kwenda kuoga nirudi kwa bed sasa nitulie, kurudi kutoka kwa nini juu shower, hiyo shower ya nyumba kuna venye ukiwa ndani huwezi sikia kenye mtu anafanya sitting room. Ui.
So hiyo ilikuwa lini hiyo?
Ilikuwa leo asubuhi. So juu tulikuwa tuna prepare tunafaa kutoka, enda alianza kuoga, alinitangulia. So mimi nilikuwa nioge juu unajua madem, nilikuwa ndo nioge after yeye akishajitayarisha ndo saa nitoke tukienda. So mimi kutoka kwa bafu kurudi, Gidi napata ayuko. So mi nika imagine maybe ama ameenda rooftop kuangalia kitu atarudi. Do you know Gidi, nimekaa almost 3 hours simuoni. Kitu ikanikujia, hata si 3 hours, nilikaa kitu 2 hours, no 1 hour. Ah, nikashangaa kwani amekaa sana aje? Kitu nikampatia 1 hour ingine. Kuangalia nyumba sioni nini inaitwaje? Kuangalia angalia sioni simu yangu. Kashangaa kwani huku kunaendaje? Kuperuzi peruzi vitu zangu, naona vitu zangu ni kaa zimerushwa rushwa, ni kama mtu alikuwa anaangalia. Hapo ndo nika realize nimeibiwa. But before ni realize ilibidi nimetoka nje. So kutoka nje kuna venye nilifeel kwa upepo kamenipiga. So hapo ndo nikakuja nika realize nimeibiwa. So kwenda kwa management ya ploti,
Sasa ulirealize aje umeibiwa na nini yenye iliibiwa?
simu yangu sijapata, masimu zangu mbili, ATM card yangu, ATM card yangu na ATM card, si masimu zangu, passport na kuna some nguo zingine na manguo ameiba. Yeah.
Maguo tena. So na nilisikia ukisema kuna manguo sijui ulikuwa umemletea.
Yeah, hizo ndo ameiba.
Hiyo bag mzima.
Na viatu ndio nilikuwa nishamuonyesha.
After hapo ika happen aje huku jaribu kumreach out ama kulienda aje?
So after hapo kwenda kuomba simu, nijaribu kucall simu zangu zimefungwa, kumpigia simu yake pia simu yake imefungwa. Ku nini inaitwaje? So na remember leo ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho kwa hizo BNB. So nilikuwa ni renew nilipe, na nilikuwa nimesema leo angenipeleka huko kesho ama kesho kutwa nilikuwa niende kutembelea kina mama, and then next week but ni plan venye naweza fanya nini, naweza rudi. So huyu mtu mimi amenimaliza,
Sasa ADHIS niulize na si kubaya. Okay, nimejaribu kukuon sababu huyu jamaa, sababu mi kulingana venye nimekuwa nikimuona na venye nimekuwa nikifuatilia story yake, kuna venye si jamaa mnaweza rhyme. Kitu ya kwanza, siku yenye tulikuwa tunachunguza simu zake, hata huku nipea time ya ndio at least nikuelezea nini nimeona. Na kuna vitu mingi niliona kwa hiyo simu. Jamaa ako na over karibu wanawake 20.
Mimi nimeisha mimi.
But time yenye najaribu kufanya kazi, wewe uko zile, yani uli create ni sababu ungekubali hiyo time usikie vitu zenye nimeona hapo.
Lakini sielewi sielewi nini ina happen.
Gidi, nisaidie nipate vitu zangu, nisaidie, nisaidie mtrack.
Kidogo kidogo umepata amekucheat, bado tu uko na roho ya ku.
Mimi nataka Gidi, mimi nataka umtrack, mimi nataka vitu zangu peke yake, hata kama ni hizo pesa mimi nitamwachia Gidi. Nafaa kuwa kazi.
Kwani so umesema passport, simu zako zilienda.
Mimi nafaa kuwa kazi, Gidi.
Ni nini ingine yenye iliibiwa?
Amebeba passport, amebeba ATM na amebeba pesa, like simu zangu mbili. ATM, passport na simu zangu. Na hizo manguo zenye nakwambia amebeba.
Ni masimu, passport na bag yenye ulikuwa umemletea manguo, yeye akatoka nayo.
Na kumake it worse, Gidi, hiyo siku tukienda club night out, sasa juu mi ni mtu mwenye najua, sasa ino tulikuwa safe, nilikuwa safe.
Obvious ilikuwa yake.
So juu mi nilikuwa nampenda, nilikuwa nishamwambia di pin zangu, pin yangu ya M-Pesa, kadi yangu ya pin ya ATM yeye bado ndo alikuwa nayo juu nilikuwa nimemtrust. Do you know kwenda kureplace nini line, naambiwa kuangalia mini statement yangu ya M-Pesa, Gidi, huyo mtu ame withdraw pesa zangu.
Hebu kuwa serious. Ali withdraw aje pesa zako?
Si anajua pin yangu, ame withdraw. Na nikiangalia mini statement akibigidi, mimi naisha, mimi naisha. Imagine hata wazazi wangu hawajui niko Nairobi, hawajui niko Nairobi.
Unataka kusema since ukuja hata hakuna mtu wa kwenu anajua uko Nairobi?
Hakuna, hata sijapatia wazazi wangu anything, Gidi, sijawapatia anything. Like huyu mwanaume amenishit mimi
So ulikuwa umeplan kwenda nyumbani lini?
kesho na kesho kutwa, Gidi, mimi naisha.
Maisha, maisha, maisha.
Huyu KEVO mimi sijui ni nini alinifanyia.
Kai.
Gidi, mimi naishi.
So ni pesa ngapi zenye aliiba zenye zilikuwa kwa M-Pesa?
Gidi, mi sijui the amount, but ameniiba pesa zangu, mi sijui the amount.
So unataka kusema pesa yote yenye ameenda nayo ilikuwa pesa ngapi?
Gidi, huyo mwanaume ameniiba pesa mingi, ameniiba pesa mingi sana.
Pesa ngapi? Pesa ngapi?
Juu nikiimagine cash nilikuwa na cash ya 300,000.
300.
Na kwa M-Pesa nilikuwa na over 500. 500.
Wow. So hiyo ni so 8.
Juu hiyo siku na plus ATM naye sijaangalia, sijui ni pesa ngapi yenye ilikuwa na do mingi kwa ATM. So sijui amechukua nini.
Na umejaribu kufika kwa Safaricom nini? Wakuambia hiyo pesa imetolewa kwa engine gani? Ama imefanya ku
Gidi, right now mimi akili yangu haifikiri, like I'm not reasoning. Saizi si yuko mimi, like akili haifikiri kabisa. Imagine hiyo 300 yenye nilikuwa nayo, nilikuwa nimepanga nifanyie mother shopping. Nilikuwa nimeplan kuvisit kesho, kesho kutwa. So hiyo 300 nilikuwa nimesema nichukue gari ya kunipeleka shopping. Na unajua pia, unajua tu, ukienda nyumbani lazima uende na vitu za at least umebuyia. Sasa mimi saizi sina chochote. Hata as we speak sijui naenda kulala wapi. Sijui.
Sasa time yenye umeomba simu na ukakuja huku kwa msitu, director. Na kuhurumia hata sijui so okay, sasa hey. So saa hii unasema manguo zenye zilibaki umeacha kwa soja.
Juu nilipatiwa notice. Niliambiwa nitoke ama nilipie. Na BNB yangu per night is not cheap.
Na after hii scenario umepigia, umeenda station ukaripoti.
Nisha report kila kitu police station.
So hapo uko na OB.
Niko nayo hapa. Kuna OB hapa ndani.
So kwa hiyo bag kuna nini na nini? Sababu sielewi. Unajua nashindwa huyu madam venye ulikuwa unatokelezea ukiwa na mad bag za maana maana. Sasa hii nashindwa ni nini, carrier bag ya 20 bwana. Mtu alikuwa mayolo.
Inaisha. Mi hapa hata sielewi ni nini na nini ziko, ni vitu tu zenye ziko hapa hata huwezi elewa. Huwezi elewa.